Ni haja ya moyo wangu.
Mwambie Bwana, hii ni haja ya moyo wangu.
Ni haja ya moyo wangu.
Haja ya moyo wangu ni kukaa katika uwepo wako Bwana. Ni haja ya moyo wangu.
Ni haja ya moyo wangu.
Haja ya moyo wangu kutembea katika kweli yako Bwana. Ni haja ya moyo wangu.
Ni haja ya moyo wangu.
Kukutafakari wewe usiku na mchana ni haja ya moyo wangu Yesu. Ni haja ya moyo wangu Bwana.
Ni haja ya moyo wangu.
Kukaa katika kusudi lako ni haja ya moyo wangu Yesu. Ni haja ya moyo wangu.
Ni haja ya moyo wangu.
Haja ya moyo wangu kukutafakari wewe usiku na mchana ni haja Yesu. Ni haja ya moyo wangu.
Ni haja ya moyo wangu.
Haja ya moyo wangu kukaa kwenye kusudi lako Yesu.
Yes, come on.
Ni haja ya moyo, ni haja oh, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, nawe, nawe Yesu we, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Yesu, nawe Yesu Bwana, oh, kusema nawe, kusema nawe, kusema nawe, kusema, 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 kusema nawe, kusema nawe, sema nawe Bwana, oh, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, nawe Bwana.
Haja ya moyo wangu.
Endelea kuliazimisha jina la Bwana.
Oh, Baba we Yesu,
Kukaa nawe Yesu,
ni matamanio ya moyo wangu
kukaa nawe Yesu,
niutazame uzuri wako.
kukaa nawe Yesu.
Rika baba shekerebo shata ya manderebo sa. Rika mandarebo sakarabo.
Endelea kuliazimisha jina la Bwana.
Emanderebo sakarabo sa.
Endelea kuliazimisha jina lake Yesu,
Rimanderebo.
jina lako Yesu.
Rika baba baba sekerebo sakarabo baba se. Ribo siki.
Tunakupenda Yesu,
Rimanderebo.
tunakupenda mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, jina lako lenye nguvu Yesu.
Baba baba sekerebo sata ya manderebo sakarabo sa. Rika baba sekerebo sataraba seke.
Tunakupazia sauti zetu Yawe.
Imanderebo sa ya mandarebo sakarabo.
Hakuna aliye kama wewe Bwana.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayetosha, ni Mungu unayeweza. Inua tu mikono yako juu,
Ribo sekerebo.
endelea kuliazimisha jina la Bwana,
Riba sekerebo sakaraba sekerebo sakaraba serebo yaraba sekerebo.
endelea kuliazimisha jina la Bwana, endelea tu kuliazimisha jina la Bwana. Inua mikono yako juu, hebu mtafakari Mungu kwa muda huu mchache tu. Endelea kulitafakari ukuu wake, endelea kulitafakari jina lake Bwana,
We love you, Jesus.
endelea kutamka matendo yake makuu katika maisha yako.
Thank you, Father, for your grace.
Usinyamaze kimya, endelea kuliazimisha jina lake Yesu.
We humble ourselves in this place.
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kutuhudumia.
Ribo
Roho Mtakatifu, tembea hadi kule juu.
siki Rika baba sekerebo Karabo sikiri mondarabo Baba sekerebo.
Thank you Jesus. Uwepo wake umetufunika mahali hapa na nguvu zake ziko mahali hapa. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana aseme na moyo wako, mwambie Bwana aseme na moyo wako. Ndio Bwana, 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 ndio Bwana.
Rimanderebo, Rikabasikiribo, Rimanderebaseke, Rishatayabaseke, Rimanderebosa, Raka Baseke, Rika, Ramandara, Rabo, Siki, Rika, Rabo Seke, Raka Basataramande, Ribo Siki, Rika, Manderebosa, Rika Baba Sekerebo Shata, Rimanderebo Sekerebosa, Ribo Baba Sekea, Ribo Sakarabashata, Manderebosa, Ribo Sekerebosa, Rika Kakarabosa, Ribo Baba Sekerebo.
Yes. Mungu wetu wewe unaweza. Mungu wetu wewe ni mwaminifu. Unafanya mambo ambayo kwa akili zetu Bwana hatuwezi. Unafanya mambo ambayo kwa akili zetu Bwana hatuwezi, Mfalme. Mungu wetu, matendo yako yanatisha kama nini. Wewe uliyewavusha Wanaisraeli kwenye bahari ya Shamu, ni wewe ambaye unakwenda kutuvusha jioni ya leo. Wewe yule uliyemponya mwanamke yule aliyekuwa anatokwa na damu, ni wewe ambaye unakwenda kuponya magonjwa yetu. Ni wewe ambaye unakwenda kuponya maisha yetu. Oh. Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe Mfalme. Oh. Oh, oh. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Yesu. Rebababo, rebababo. Oh. Oh, oh. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Yesu. Kama unaamini hakuna Mungu kama wewe, nyosha mikono yako. Oh, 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 oh. Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe. Say oh, oh. Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Say oh, oh, oh. Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Sema tu hakuna kama wewe. Say oh, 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 oh. Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Mwambie Bwana hakuna kama wewe. Mwambie hakuna aliye kama wewe. Mwambie hakuna kulinganishwa na wewe. Mwambie hakuna kufananishwa na wewe.
Thank you, Jesus. Hakuna.
Mwambie hakuna kama wewe Bwana. Mwambie hakuna kama wewe Jehova. Hakuna kama wewe Jehova. Hey. Mwambie tu Bwana hakuna kama wewe. Mwambie tu hakuna kama wewe Bwana. Mwambie tu hakuna kama wewe Jehova. Mwambie hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Jehova. Yes.
Nobody like you, Lord.
Mwambie tu Bwana hakuna aliye kama wewe. Mwambie tu hakuna aliye kama wewe. Ukiweza kuinua mikono yako tu, mwambie tu Bwana hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Kama unajua kuna mambo amefanya kwenye maisha yako, mwambie tu hakuna aliye kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Mwambie hakuna kulinganishwa na wewe Yesu. Yerebobobobos.
Nyanyua kinywa chako kwenye uwepo huo huo wa Mungu, endelea kutamka kitu.
Ndio Bwana.
Unapotamka jambo katika ulimwengu wa roho, kuna kitu kinatokea. Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, tunakupenda Bwana sababu ya mambo mema ambayo umetenda katikati ya maisha yetu.
Thank you Jesus. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Hakika Bwana, tunainua sauti zetu tukisema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana.
Yes. Oh.
Hakika hakuna, hakuna, hakuna. Mashariki hakuna, magharibi hakuna, kaskazini wala kusini hakuna Bwana.
Yeah.
Maana uhai tulionao leo sababu wewe ni Bwana. Afya tulizo nazo leo sababu wewe ni Bwana. Oh Bwana, uzima tulionao sababu wewe ni Bwana. Hakika tunainama, tunainuka, tunaungana na makerubi, tunaungana na maserafi, tukikubali, tukikiri kwa vinywa vyetu, wewe ni mtakatifu, mtakatifu wa watakatifu. Hakuna Bwana, hakuna Bwana, hakuna kama wewe. Maana hata adui aliposimama ili ameze maisha yetu, ili atuvuruge, bado wewe Bwana umeachilia ulinzi kwenye maisha yetu. Wewe umefanyika ngao, wewe umefanyika kingao, umetufanya watoto wako kuwa mboni ya jicho lako. Haukuacha Bwana ili adui atuangamize, haukuacha Bwana ili adui atumeze, haukuacha Bwana. Umesimama na sisi, umesimama na sisi kutokea kwenye hatua ya kwanza. Kwenye majaribu wewe umekuwa Bwana kwetu, kwenye majaribu wewe umekuwa pamoja nasi Bwana. Wewe unatulinda, wewe unatusaidia. Oh Bwana, tulipoomba wewe ukajibu, umebaki kuwa Bwana. Hata tulipoomba wewe haujajibu, bado wewe umeendelea kuwa Bwana. Hatuna mpango wa kukuacha, hatuna mpango wa kuondoka kwenye madhabahu yako, bado tunaendelea kudumu uweponi mwako, maana wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hakika tunaungana na makerubi na maserafi na wazee 24, tunasema mtakatifu, wewe ni mtakatifu Bwana, mtakatifu ndilo jina lako. Jehova Nisi, wewe ni ushindi wetu. Jehova Jireh, hata sasa Bwana wewe unatupa. Eli Kipo, Jehova Shama, Jehova Nisi, Bwana tumekimbilia tena jioni hii kwenye madhabahu yako Jehova Shama. Ikawe ni jioni ambayo wewe utabadilisha maisha yetu, wewe utabadilisha maisha yetu Bwana, utaondoa kila aina ya kurasa. Kuna mahali ambapo tulikwama, Jehova tusaidie. Tunaomba kwa ajili ya wanayetufuatilia kwa njia ya TV online, wanayetusikiliza pia kwa njia ya redio. Bwana, hizo ni madhabahu kamili. Uponyaji wako kaende mpaka huko, uponyaji wako kaende mpaka huko. Wanayetutazama, walioko hospitalini, wanaotusikiliza, walioko hospitalini, Jehova, haijalishi ripoti walizotamkiwa zinasema nini, kwenye madhabahu yako iko ripoti ya pili ya kumuinua tena kutoka kwenye hicho kitanda. Ipo ripoti ya pili Bwana, na ijulikane hivi leo ni Bwana wa maisha yetu, kwa jina la Yesu.
Yes. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light is the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light is the darkness, that is who you are. Hey, waymaker, miracle worker, yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Yeah. Waymaker, miracle worker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, Bwana. Wewe ni njia Yesu. Wewe ni njia Mfalme. Wewe ni njia Jehova. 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 Wewe ni njia Jehova.
Rico seke.
Wewe ni njia Jehova.
Ribo sikirebo. Randerebo sakalabasete. Rika baseya mandarabosa.
Wewe ni njia. Wewe ni njia mtenda miujiza. Wewe ni njia Bwana. Wewe ni njia.
When miujiza, ahadi, nuru gizani, Bwana ndivyo ulivyo.
Wewe ni njia Mfalme. Wewe ni njia Jehova.
Wewe ni njia, miujiza, timiza ahadi, nuru gizani, Bwana ndivyo ulivyo.
Waymaker, waymaker, miracle worker. Hey.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
One more time. One more time. Hey, waymaker, miracle worker.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Hey. Ongeza makofi kwa mfalme. Yeah. Ongeza, ongeza makofi kwa Jehova. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Bwana wa mabwana. Jina lako limetukuka Yesu.
Basi kanisa, naomba msikae tukiwa katika hali hiyo hiyo ya uwepo. Baba yetu mchungaji Dr. Eliona Kimaro na mchungaji Mastai na ile timu nzima ya watu 50 wameanza safari kwa ajili ya kurudi nchini Tanzania. Basi hapo ulipo simama ili tutamke jambo juu ya safari yao ambayo wameianza. Mungu ketia mahali pa juu palipoinuka. Bwana Yesu, tunakupenda maana na wewe unatupenda pia. Jehova Shama, tumesimama kwenye madhabahu yako kwa umoja wako huu, kwa umoja huu Bwana. Watoto wako tunaomba kwa ajili ya baba yetu tunayempenda Mchungaji Dr. Eliona Kimaro pamoja na Mchungaji Mastai na ile timu nzima ya watu 50 ambao Mungu wameanza safari tena ya kurejea mahali hapa. Jehova Shama, tunawaombea mfalme wa falme, uso wako kaende pamoja nao Bwana. Tunajua kwenye kila kituo ambacho walikanyaga hawakuacha kutaja majina yetu, hawakuacha kuitaja Kijitonyama. Jehova, na sisi Bwana tunawafunika kwenye damu yako ya thamani, damu yako inenayo mema. Yesu Kristo, wewe ukawe dereva mwema, kashikilie kile chombo ambavyo watatumia kuanzia pale wanapotoka Bwana mpaka kwenye pointi ya mwisho. Wewe ukawe pamoja nao, wewe ukawalinde, wewe ukawaongoze, wewe ukawasaidie na wakafike kwenye ardhi hii ya Tanzania salama kabisa, na tukawalaki Mungu wakiwa na nguvu, wakiwa na afya kwa ajili ya kuungana nasi kwenye ibada za mahali hapa. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya siku zote ambazo wamekuwa mahali pale, maana mkono wako umekuwa pamoja nao. Wewe umewalinda, umewasaidia, umewaongoza na umewavusha Bwana. Hata Mungu anaporejea, tunaamini kabisa ile neema yako, kibali chako kitakuwa juu yao na wao watafika salama katika jina la Yesu. Tunawaficha kwenye damu yako, damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu. Wale ni watumishi wako Bwana Jehova, waatamie, wakumbatie na ukawafikisha salama katika jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru, amen. Karibu kuketi kwenye uwepo wa Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya neema hii ambayo ameiachilia. Jioni hii tuna watumishi, tunaye mchungaji Kurwa, mwinjilisti Endi na mwinjilisti Mbonea. Tumeungana nao pamoja kwa ajili ya ibada hii, lakini tunawashukuru ndugu zetu wa Praise Team kwa ajili ya kutuongoza vizuri katika sifa. Hakika vyote ambavyo vimefanyika mahali hapa, sifa na utukufu tunazirudisha kwa Mungu wetu ambaye yeye anatuwezesha wakati wote. Neno la Mungu tunalipata kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ule mlango wa 39, Mwanzo 39, Mwanzo ile 39, na tutaanza kwenye ule mstari wa 14 na 16, 14 mpaka 16.
Alafu tutaruka 19 mpaka 21. Biblia inasema kwenye 14, Mwanzo 39:14, akawaita watu wa nyumbani mwake akasema nao akinena, angalieni, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie zihaka, ameingia kwangu ili alale nami. Nikalia kwa sauti kuu, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. 19. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitenda mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Angalia kitabu cha Zaburi, Zaburi 138, Zaburi ile 138, Zaburi 118, 118 na ule mstari wa 13. Zaburi 118 na ule mstari wa 13. Biblia inasema, Zaburi 118 mstari wa 13, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Amen. Tuombe. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema, upo nasi mahali hapa. Tunatambua uwepo wako, nguvu zako na wingu lako limetufunika mahali hapa, na tunajua kabisa Bwana, jana imepita na juzi imepita, leo ni mpya, na tunajua una mpango maalum wa kutuhudumia kwa namna ambavyo umekusudia, maana leo ni mpya na wewe ni Mungu ambaye haubadiliki katika mazingira yanayobadilika. Sema nasi kwa namna ambavyo umekusudia. Roho Mtakatifu, onekana wewe, wahudumie watu hawa wanaotusikiliza kwa njia ya redio, wanaotazama kwa njia ya TV online. Bwana, ukawaguse na kuwahudumia kwa viwango vile ambavyo umekusudia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru, amen. Amen. Alafu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya ushindi kabisa, maana Mungu wetu ameanza kutuhudumia kwa njia ya uimbaji na anaendelea kutuhudumia tena. Tunaendelea na kichwa chetu cha somo, ambacho tulianza nacho kinachosema nguvu ya kibali, nguvu ya kibali, na tukawa na kichwa kidogo chini yake kinachosema umuhimu wa kuombea kibali, umuhimu wa kuombea kibali katika chanzo chako cha fedha, umuhimu wa kuombea kibali katika chanzo chako cha fedha, umuhimu wa kuombea kibali katika chanzo chako cha fedha. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kichwa chetu cha somo kikubwa ni nguvu ya kibali. Kwenye nguvu ya kibali ambayo tumeona, nguvu ya kibali, tunaposema nguvu ya kibali, maana yake kibali ambacho Mungu anaachilia kwenye maisha yetu. Hicho kibali Mungu anapoweka ndani ya mtu, anapoweka ndani yako, hicho kibali ambacho ni neema ya kuonekana, hicho kibali ambayo ni neema ya kukubalika, Mungu anapoiachilia hicho kibali ili ukubalike katika eneo fulani, Ili uonekane katika eneo fulani, anachofanya Mungu ni kuhakikisha hicho kibali anakilinda kwa gharama yoyote. Haijalishi changamoto ambayo unapitia, zoruba ambazo unapitia, Bwana yeye anachofanya anakuwa pamoja nawe ili kuhakikisha mwenye kibali wake hapotei mpaka amefika mahali kule ambapo Mungu anataka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati naendelea na somo hili, kuna mwalimu wangu mmoja, daktari wa theology, akaniongezea tena kitu kingine. Akasema pamoja na kibali kuwa ni neema ya kukubalika, lakini kibali pia ni neema ya Mungu iliyopo ndani ya mtu. Kibali ni neema ya Mungu iliyopo ndani ya mtu. Kibali ni neema ya Mungu iliyopo ndani ya mtu. Sasa kwa kuwa kibali ni neema ya Mungu iliyoko ndani ya mtu, na adui anapokuangalia anaiona hiyo neema na anajua kabisa kuna mahali ambapo hiyo neema inakupeleka. Kuna mahali ambapo akikuachilia hiyo neema inakupeleka, na hiyo neema ya Mungu iliyoko ndani yako ikikufikisha kule ambapo Mungu anataka wewe ufike, adui yeye atapata tabu. Kwa hiyo anachofanya ni kutengeneza zoruba hapa katikati ili ahakikishe hiyo neema ya Mungu inapotelea hapo katikati, ili kuhakikisha anavuruga maisha yako na wewe haufiki kule ambapo Mungu anataka. Sasa kwa kuwa kibali ni neema ya Mungu iliyoko ndani yako, kibali ni neema ya kukubalika. Adui anapoleta zoruba katikati yako, adui anachofanya ni anataka akuondoe kwenye ile right track, kwenye lami yako ya mafanikio ambayo unapita, ambayo unaiendea, ambayo inakusaidia wewe kufika kule ambapo Mungu anataka. Kwa hiyo ndani yako analeta zoruba. Mtu mwenye kibali kugongwa gongwa ni kawaida. Mtu mwenye kibali kupita kwenye mashambulizi ni kawaida. Mtu mwenye kibali kuanguka na kuinuka tena ni kawaida. Lakini ndani yako usipokuwa na kitu kinaitwa uvumilivu, unapoanguka mara moja hauwezi kuinuka tena, maana uvumilivu ndani yako utakuwa haupo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na uvumilivu ukiondoka, tayari adui amekushinda. Maana kinachoangaliwa kwa watu wa Mungu ni uvumilivu. Kwa sababu kama kibali ni neema ya Mungu iliyoko ndani yako, kibali ni kukubalika. Kwa hiyo huwe na uhakika Mungu hawezi kuiacha hiyo neema kabla haijafika kule ambapo Mungu anataka. Mungu hawezi akaacha wewe ukaishia njiani. Yaani hiyo neema yake aliyoiachilia kwako ikapotea hapo njiani kabla haujafika kule kwenye hatima ambayo Mungu anataka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii. Kwa hiyo mtu mwenye kibali kuanguka na kuinuka ni kawaida. Mtu mwenye kibali mashambulizi ni kawaida. Mtu mwenye kibali zoruba kwenye maisha yake ni kawaida. Mtu mwenye kibali maadui kuinuka ni kawaida. Mtu mwenye kibali vikao vya uharibifu kukaa juu yako ni kawaida. Mtu mwenye kibali hata watu ambao unawaamini kama marafiki na ndugu wa karibu kukugeuka ni kawaida. Lakini wewe usiwe na shida, hiyo neema ya Kristo aliyoiachilia ndani yako, hiyo neema itakuvusha kwenye hizo zoruba zote ambazo unakutana nazo. Haijalishi hiyo zoruba inainuka ni kubwa kiwango gani, lakini kibali cha Jehova ni kikubwa kuliko hilo shambulizi ambalo wametega mbele yako, wala kuliko hiyo zoruba ambayo wameiweka mbele yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana na Yusufu yuko nyumbani kwa Potifa. Yusufu tuliona jana ameingia nyumbani kwa Potifa. Baada ya kuingia nyumbani kwa Potifa, tukasema ile ilikuwa ni ajira ya kwanza ya Yusufu. Kitendo cha Yusufu kuingia kwa Potifa, unaona mambo yanabadilika. Potifa anaangalia, yule Potifa alikuwa na watumishi wengi ambao inawezekana wengine aliwapata kwa njia kama alivyompata Yusufu. Lakini Potifa yule alikuwa ni akida. Akida ni cheo cha juu cha jeshi, ni jemedari. Alikuwa na askari ambao wana ulinzi, wamemwekea ulinzi muda wote nyumbani kwake. Lakini pamoja na Potifa huyu kuwa na cheo na kuwa na watumishi wengi nyumbani mwake, na wote watumishi wengi nyumbani mwake, lakini wote walioingia nyumbani mwake, siku ya kwanza ambayo wameingia kwa Potifa, hakuna badiliko lolote lililotokea. Lakini baada ya Yusufu kuingia, unaona Yusufu anabadilisha kabisa mazingira Ya nyumba ya Potifa. Biblia inatuambia Mungu akambariki Potifa. Potifa akaona ule mbaraka, akaupokea ule mbaraka, na ule mbaraka ambao Potifa aliupokea, Biblia inasema ni kwa sababu ya Yusufu. Kwa hiyo unaona Yusufu mwenye kibali ameuzwa, lakini unaona anaenda na kibali chake, kibali ambacho kilitakiwa kiwanufaishe familia ya Yakobo. Wamemuuza huyu mtu, ameenda na kibali chake. Potifa anaanza kunufaika na kile kibali cha Yusufu. Baada ya Potifa kuona Yusufu ameingia kwake, mambo yanabadilika. Biblia inasema Potifa akaamua moja, akaita watumishi wake wote, akawaambia kuanzia leo huyu Yusufu atakuwa ni mkubwa hapa nyumbani mwangu. Vitu vyote hapa nyumbani mwangu naviweka mikononi mwa Yusufu, na hata mashamba yangu yote nayaweka chini ya mikono ya Yusufu. Vyote Yusufu ataangalia. Biblia inasema isipokuwa chakula alichokula Potifa tu ndio kilikuwa chini ya mikono yake, lakini vitu vyote akaviweka kwa mwenye kibali. Potifa alichoshtukia ni nini hapa? Aliona mtu huyu ameingia, tokea ameingia kwenye hii nyumba yangu neema imeanza kuonekana. Kwa kuwa mtu huyu neema imeanza kuonekana, basi nimkabidhi vyote ili mtu huyu aendelee kuviongoza, ili na mimi niendelee pia kufurahia ile neema ya kupitia Yusufu. Yusufu akaendelea kustawi, sio kwa sababu ya chakula cha Potifa, ni kwa sababu ya kibali kilichoko ndani yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali ndani yako, Mungu anapoachilia kibali ndani yako, haijalishi kwenye eneo ambalo unapita, haijalishi mazingira ambayo unakutana nayo, bado kibali cha Jehova kitaendelea kukustawisha hapo. Wakati wengine wanasinyaa, wakati wengine nuru zinaondoka, lakini mwenye kibali bado anaendelea kunawiri, mwenye kibali bado anaendelea kuimarika, maana kibali kinakufanya uendelee kuonekana zaidi na zaidi. Wakati wengine wanapotea kwenye nyumba ya Potifa, wengine hawaonekani, lakini kibali cha Bwana kinamstawisha Yusufu. Yusufu anaonekana wa tofauti na wale watumishi wengine. Kibali cha Bwana kinapoendelea kumstawisha Yusufu, unaona sasa yule mke wa Potifa anamtamani Yusufu, anataka kufanya naye dhambi, lakini Yusufu kinachomuongoza pale kwa Potifa ni nini? Ni kibali cha Jehova. Maana alipoingia siku ya kwanza aliiona neema ya Kristo iko pamoja naye. Kwa hiyo Yusufu aligundua, ingawa niko utumwani sawa, ingawa niko katika mazingira ambayo sio ya kwetu, lakini kibali cha Bwana kipo pamoja nami. Kwa hiyo kibali kikamuongoza kwenye kila hatua. Yule mama akajaribu kujaribu, akajaribu na kujaribu, lakini kibali cha Yusufu, kibali cha Mungu ambacho aliachilia ndani ya Yusufu kilikuwa kinamkataza Yusufu kukataa dhambi, kukataa mambo mabaya. Kwa kiwango ambacho alikuwa anamlazimisha Yusufu, ndivyo Yusufu alipokuwa akikataa. Kilichomsaidia Yusufu kukimbia dhambi ni kile kibali ambacho Mungu aliachilia ndani yake. Zikaenda siku na siku, majira yakapita. Siku moja yule mama akaona, nimemtafuta Yusufu kwa kila njia, Yusufu amekataa. Ikabidi amlazimishe tu Yusufu. Katika zile purukushani, Yusufu akamwachia ile kanzu akakimbia. Baada ya Yusufu kumwachia ile kanzu, nini kinatokea? Angalia ule mstari wa 14 sasa. Yule mama akapiga kelele, akaita wale watumishi wake, jamani njooni, njooni. Watumishi wakakusanyika pale. Mama ana kidhibiti kwenye mikono yake, akamwambia, jamani, huyu Potifa, huyu mtumishi Mwebrania ambaye ametuletea, ambaye ameniletea kwenye nyumba yangu, aliingia chumbani mwangu ili afanye zihaka, ili aniziaki. Lile neno ziaka kwa tafsiri nyingine ya kibiblia linasema ni aibu. Kwa hiyo aliwaambia wale watumishi wake, sasa angalia huyu Mwebrania, huyu mtumishi ambaye ametuletea hapa, ameingia kwenye nyumba yangu, ameingia chumbani mwangu ili anifanyie ziaka, lakini mimi nikakataa. Katika hali ya kupurukusha ya kuhangaishana naye hapa, ameniachia nguo yake hii hapa, angalia. Yusufu anatengenezewa ubaya, anatengenezewa kitu ambacho hajakifanya. Yule mama akasema kwa wale watumishi wengine pale, na wale watumishi wengine wote wakaamini kile ambacho yule mama anakisema. Hakukuwa hata na mtu mmoja ambaye alisimama upande wa Yusufu. Wote wakaamia kwa yule mama, wote wakakubaliana na kile ambacho mama anakisema.
Yusufu yuko pale, amevuliwa joo, yuko adui ametengeneza aibu ndani yake. Yusufu amesimama pale, mama ameng'ang'ania joo, na lile joo hakumrudishia Yusufu, akaenda nalo chumbani. Yusufu akaendelea kubakia na aibu yake pale. Akamwambia sasa, nyinyi hapa watumishi wangu mmeona ambacho Yusufu amenitengenezea, ambacho Yusufu amenifanyia. Sasa hii nguo ni ushahidi, na iweka chumbani mpaka Potifa mwenyewe atakaporudi. Yusufu ametengenezewa aibu, amesimama pale. Hakuna mtu ambaye anasimama na Yusufu. Wapendwa katika Kristo, katika maisha yetu, adui anachohangaika ni kutengeneza aibu katika maisha yetu. Na aibu ambayo adui anaitengeneza kwenye maisha, kuna pointi ambayo unaweza ukafika, hakuna mtu wa kusimama na wewe kwa kiwango ambacho adui anakutengenezea ile aibu. Watu wakiangalia namna ambavyo imetengenezwa, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kukataa. Akiangalia katika mazingira ambayo yametengenezwa, anasema hakika huyu jamaa amefanya. Yusufu akasimama peke yake katika mazingira ya aibu ambayo yule mama amemtengenezea, katika mazingira ya huzuni. Yusufu analia huku na huku, hakuna wa kumsaidia. Angalia Potifa anapofika, anaambia huyu mtumishi Mwebrania ambaye umetuletea, huyu ametaka kunifanyia ziaka, ametaka kunifanyia aibu, kaingia chumbani kwangu, kataka kufanya na mimi 1 2 3, nikiwa katika kupaza sauti ndipo akaogopa akakimbia. Katika kukimbia akaniachilia joo lake hili hapa. Potifa akiangalia, mama ana ushahidi. Potifa akiuliza kwa watumishi wengine, sababu lazima aliita watumishi wengine, akauliza mazingira ya pale, mazingira yalikuwaje. Na yawezekana kabisa kabla Potifa hajafika kwa mama, tayari kuna watu ambao walikuwa wakijipendekeza kwa Potifa, walikuwa wakitamani ile position ya Yusufu, walishampa taarifa kabla hata Potifa hajaingia ndani. Ngoja nikwambie, Yusufu ameuzwa na ndugu zake kwa Waishmaeli. Waishmaeli wakamnunua ili waende naye Midiani. Kabla hawajafika Midiani wamemuuza kwa Potifa. Yusufu anaingia kwa Potifa, anakuta tayari Potifa kwa cheo alichokuwa nacho tayari ana watumishi, tayari watumishi wazoefu wako pale, tayari kuna watumishi wenye ujuzi wako pale, tayari kuna watumishi ambao wanajua kutengeneza mazingira kwa Potifa wako pale, wanajua kufanya usafi vizuri, wanajua kumwandalia Potifa chakula kivizuri. Lakini wakati wote ule Potifa alikuwa hawaoni, wakati wote ule Potifa alikuwa hawaangalii. Na yawezekana walikuwa ni Wamisri kama Potifa, walikuwa wakiongea lugha moja na Potifa. Lakini angalia, anaingia Mwebrania. Anapoingia Mwebrania anakuta watumishi wengine wako pale. Ghafla uwepo wa Bwana unakuwa pamoja naye, kibali cha Bwana kinakuwa pamoja naye. Potifa anamweka Yusufu kwenye cheo ambacho kilikuwa hakipo ndani ya nyumba yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii kama tunaenda pamoja. Haleluya, haleluya. Potifa anamweka Yusufu kwenye nafasi ambayo ilikuwa haipo katika ile nyumba yake. Sasa kitendo cha Potifa kumnyanyua Yusufu kwenye ile position, hawa watu ambao walikuwa na uzoefu wa muda mrefu pale kwa Potifa, hawa watu ambao walifanya kazi kwa Potifa kwa muda mrefu, ndipo vita nao zikaanza kuinuka. Walipomtazama Yusufu hawakumtazama kwa jicho zuri. Kwanza, Yusufu ni Mwebrania, sio mtu wa Misri, yeye ni mkimbizi. Pili, Yusufu amekuja amewakuta pale. Kwa nini Yusufu anawapita? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aibu ambayo ilitengenezwa na yule mama, yule mke wa Potifa, unaona namna ambavyo ile aibu ilibadilisha maisha kabisa ya Yusufu. Ndio maana unaona yule mama cha kwanza amekamata ile kanzu ya Yusufu. Cha kwanza anachofanya, anaita wale watumishi wenzie na Yusufu. Kwa hiyo kuna watu ambao walifurahia kile kitendo cha Yusufu kusingiziwa ile kesi. Kuna watu ambao walifurahia maana walijua Yusufu anapoondoka wao wanakwenda kukaa kwenye ile nafasi ya Yusufu. Na kuna watu ambao walikitamani ile nafasi kwa muda mrefu, lakini walikuwa hawajapata hiyo nafasi ya kukaa kwenye kile cheo. Kwa hiyo aibu ya Yusufu ambayo imetengenezwa, kuna wengine walishukuru. Hata inawezekana waliomba kwamba Bwana amewaonekania sasa, maana na wao wataonekana kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo katika mazingira hayo utaona ambavyo mazingira ambayo Yusufu alikuwa nayo. Yusufu amefika kwenye pointi ambayo hakuna mtu wa kusimama naye.
Watumishi wenzie nao wanapomwangalia wanaona kama mbakaji. Mama anapomwangalia naye, mama anaujua ukweli, lakini ameamua kugeuza ule ukweli kuwa uongo. Yusufu ametengenezewa kesi. Akiangalia huku haoni msaada. Anakuja baba, anaambiwa baba moja kwa moja ile kesi haiendi mahakamani, mpaka polisi, mpaka magereza, anamweka pale. Yusufu ghafla, mtumishi ambaye alifanya kazi kwa uaminifu kwenye ile nyumba ya Potifa, mtumishi ambaye alionekana akapandishwa na cheo, ghafla historia yake inabadilika. Hawi mtumishi tena wa nyumba ya Potifa, bali anakuwa mfungwa katika gereza. Na angalia Bwana alichomwandalia Yusufu. Potifa yeye alikuwa ni jemedari. Potifa yeye hakuwa mfalme wa lile taifa la Misri. Biblia inasema Yusufu akapelekwa kwenye gereza ambalo lile gereza lilikuwa linafunga tu wafungwa waliofanya makosa kwenye nyumba ya mfalme. Lakini kwa sababu ya kibali cha Bwana na yule aliyesingiziwa kosa kwenye nyumba ya Potifa akaingia mle mle kwenye gereza ambalo hakustahili kuingia. Ukisoma vizuri hapo utaona Biblia inasema gereza lile ambalo Yusufu alipelekwa ni gereza la waliofanya makosa kwenye nyumba ya mfalme. Lakini Yusufu amefanya makosa kwenye nyumba ya Potifa na yeye akawekwa kwenye gereza lile lile. Lakini unaona, kwa kuwa kibali ni neema ya Mungu iliyoko ndani ya mtu. Yusufu kitendo cha kuingia kwenye gereza siku ya kwanza, ndani ya gereza kulikuwa na wafungwa wengine, wafungwa ambao wana title, wafungwa ambao wana sifa. Wafungwa wote waliokuwa kwenye lile gereza walifanya makosa kwenye nyumba ya mfalme. Kabla ya kufanya makosa kwenye nyumba ya mfalme, ni watu ambao walikuwa wanajulikana kwenye ile nchi ya Misri kwa position ambazo walikuwa nazo kwenye ile nyumba ya mfalme. Pamoja na position zao walizokuwa nazo, Yusufu anapoingia tu ndani ya gereza, ghafla unaona mazingira yanabadilika. Kibali cha Bwana kinamtambulisha Yusufu hata kwa yule mkuu wa gereza. Alafu ghafla Yusufu anawekwa kuwa msimamizi wao. Kinachotokea hapa ni nini? Bwana hawezi kumwacha mwenye kibali wake akaangamia. Bwana hawezi kumwacha mwenye kibali wake akateseka. Bwana hawezi kukuacha ukaangamie hapo ulipo. Bwana anakuwa pamoja na wewe popote ambapo unapita, kwenye hali ambayo unapita, bado mkono wa Bwana unaenda pamoja nawe, ili Bwana hakufikishe kule ambapo yeye anataka. Maana Jehova kuna mahali ambapo alikuwa anaona Yusufu anastahili kuwa, lakini Yusufu anafikaje kule? Iwe ni kwa njia ya miiba, iwe ni kwa njia ya milima, Yusufu atafika tu kule ambapo anatakiwa kufika. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna njia nyingine, ingawa ni ngumu, Bwana anaweza kuziruhusu kwenye maisha ya mtu kwa lengo la kumfikisha mtu kule ambapo Bwana anataka huyo mtu afike, kwa lengo la kukutengeneza. Ukigongwa gongwa hapa, ukifika kule utakuwa strong. Akikuweka kwenye hiyo position hauwezi kufanya mchezo, maana kila ukigeuka, kila ukiangalia nyuma kwenye njia ambazo umepita, kila ukiangalia nyuma kwenye mahali ambapo umetoka, hauwezi kufanya mchezo. Kwa hiyo Bwana ana njia nyingi za kumnyanyua mtu. Bwana ana njia nyingi za kumuinua mtu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yusufu anaenda gerezani, lakini Bwana hamwachi Yusufu aingie gerezani peke yake. Bado Bwana anakuwa pamoja na Yusufu ndani ya gereza, na Jehova anateremka ndani ya hilo gereza, anakuwa pamoja na Yusufu. Wapendwa katika Kristo, yawezekana kabisa kwenye mazingira yako ya kazi ambayo unapita, kwenye mazingira ya biashara ambayo unapita, umeshakutana na vitu vya kutengenezewa kama Yusufu alivyotengenezewa. Usiwe na shida. Jioni hii ipo neema ya Yesu Kristo ambayo itasimama na wewe kwenye hiyo pointi ambayo umefika. Hata kama wote wamekukataa kwenye hiyo ofisi, hata kama wote wamekukataa kwenye hilo eneo la biashara, wakukatae wote, wakuseme wote, lakini mbingu zimekukubali, zimekukubali, ziko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Washindi wanaoelewa jioni hii wangempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati fulani usianze kuhangaika, mbona fulani ni rafiki yangu, mbona ni shosti yangu, tunakaaga naye, mbona leo amenigeuka, mbona fulani ni rafiki yangu kabisa, siri zangu namwambia gata yeye, mbona leo amenigeuka.
Mbona fulani ni mtu wangu wa karibu, ni ndugu yangu wa karibu kabisa, mbona leo amenigeuka? Wakuchukie wote, lakini mbingu ikikukubali, tumekubalika. Na chuki zao wacha Bwana akazigeuze jioni ya leo. Popote ambapo walikutengenezea, hata kama wamefika mahali wanafurahi kwamba tumemmaliza Yusufu, kwa kesi hii Yusufu hawezi kutoka kwenye madhabahu ya Jehova. Hakuna kesi ambayo ni ngumu, hakuna shitaka ambalo ni ngumu. Hilo shitaka bado Bwana yuko pamoja na wewe. Yusufu akawa ni mfungwa tofauti sana, ni mfungwa ambaye anaingia kwenye gereza na neema ya Kristo iko naye. Anakaa tu, mkuu wa gereza anamwambia, wewe simama, wafungwa wenzio hawa wako muda mrefu hapa, wewe kuanzia leo utakuwa kiongozi wao. Kinachomtambulisha kwa mkuu wa gereza ni nini? Ni neema ya Kristo, ni kibali cha Mungu kinamuinua Yusufu tena mahali pale ambapo alikata tamaa. Wakati wale watumishi wengine wakiwa kwenye nyumba ya Potifa wanaendelea kufurahia kwamba sasa habari ya Yusufu imeishia pale, ukurasa wa Yusufu umeishia pale, mimi ndo nitashika nafasi yake, mimi ndo nitainuka kwenye hiyo position. Bwana bado anaendelea kupambana na kuinuka na Yusufu tena kule ndani ya gereza. Wapendwa katika Kristo, acha jioni hii ikawe ni jioni ambaye Bwana anaenda kumfuta mtu mmoja machozi hapa. Yawezekana umepita kwenye situation hii kama Yusufu. Ile neema ya Bwana aliyoiachilia kwa Yusufu ndiyo neema hiyo hiyo na Bwana tena anaenda kuiachilia na kwako, anaenda kuiachilia na kwako. Hata kama umefika kwenye pointi ambayo familia haikuelewi, familia wamekukimbia, watu wa kazini wamekukimbia, wakukimbie wote, lakini Jehova hajakukimbia bado. Wakuache wote, lakini Jehova hajakuacha bado. Washindi naongea nao jioni hii wanaosema Jehova hajaniacha bado, wangempigia Bwana makofi yanayoeleweka hapa. Ipo neema ya Kristo ya kukuinua tena. Yawezekana kabisa kwenye ndoa ambayo unapitia, kila ukiangalia mambo hayaeleweki, mambo yamebadilika. Ipo neema ya Kristo. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Jehova yanawezekana, ambayo hayawezekani. Yani ukiangalia kwa kesi hii Yusufu ananyongwa, kwa kesi hii Yusufu hainuki tena. Bado ipo neema ya Jehova, bado Bwana hajakuacha, bado Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya, haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Kristo, kuna pointi ambayo nikiangaliaga naona katika maisha haya, jamani, tusimwache Yesu Kristo, wala usifikirie kumwacha Yesu Kristo. Angalia situation ambayo Yusufu anapita, lakini bado Bwana yuko pamoja na Yusufu. Yusufu analia, yupo gerezani, hana ndugu wa kuja kumuona. Wenzake wafungwa wenzie wana ndugu zao wa kuja kuwaona, wana watu wa kuwaletea tawembe, wana watu wa kuwaletea sabuni, wana watu wa kuwabadilishia chakula ile siku ya weekend. Yusufu hana, ametoka kule katika nchi ambayo sio yake. Ndugu zake wanajua tumemuuza kwa Waishmaeli, na Waishmaeli wanajua tumemuuza kwa Potifa, yupo nyumbani kwa Potifa. Kumbe nyumbani kwa Potifa Yusufu hayupo, yuko magereza. Lakini watu wote hawa hawajui mahali Yusufu alipo, lakini bado Bwana yuko pamoja na Yusufu, bado Bwana anaendelea kumsimamia Yusufu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 118 ambayo tumesoma inatuambia, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini bado Bwana amenisaidia. Bado Bwana amenisaidia. Pale ambapo walikusukuma wakafikiri wewe utaanguka, ipo neema, yupo Bwana ambaye anatusaidia tena. Haleluya, haleluya. Unajua kazi ya wanadamu ni kukusukuma ili uende kwenye aibu. Kazi ya watu ambao yawezekana kabisa kwenye ofisi uliopo wakikuangalia wanaona wewe ni threat kwao, wanajaribu kukusukuma ili uondoke kwenye hiyo ofisi, ili uwapishe kwenye hiyo ofisi. Jioni hii pale ambapo wamekusukuma hautaanguka.
maana Bwana yuko pamoja nawe. Biashara yako walioisukuma wakafikiri inaanguka, hakuna kuanguka hapa, hakuna kufa hapo, bado Bwana yuko pamoja nasi. Washindi wanaosema jioni hii Bwana yuko pamoja nami, wangepiga makofi yanayoeleweka. Haijalishi changamoto ambayo dhoruba waliokutengenezea kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, bado pale ambapo walikusukuma, bado Bwana yuko pamoja nawe. Bado adui walipokusukuma ili uanguke, haanguki mtu, haanguki kwenye biashara, hautaanguka kwenye ndoa, hautaanguka kwenye familia, hakuna, hatutaanguka. Pale ambapo walitegemea tunaanguka, ndipo Bwana akatusaidia. Pale ambapo walifikiri wametumaliza, ndipo Bwana ametusaidia. Ya. Kwenye biashara hautaanguka, maana bado Bwana yuko na wewe. Kwenye ndoa hautaanguka, walipokusukuma yupo Bwana ambaye amekushika tena kwa jioni hii, anakuambia mwanangu, wewe sio wa kuangukia hapa, mwanangu, wewe sio wa kufia hapa. Bado Bwana anatusaidia, anatusaidia, anatusaidia kwenye uimbaji wako, bado Bwana anatusaidia. Haleluya! Walipomsukuma Yusufu, walifikiri wamemaliza habari ya Yusufu. Yusufu anaangukia pale. Kwenye kazi yako, yawezekana wamekaa kikao kama hichi. Kesi ni ya uongo, tuhuma ni ya uongo, lakini ilivyotengenezwa, lengo ni kukuletea aibu. Lengo ni kuhakikisha wanakutoa kwenye hicho chanzo chako cha fedha ili uende kwenye aibu. Tuna kauli mbiu hapa. Tuna kauli mbiu. Tuna statement of hope. Tumejifunza juu habari ya second report. Second report ya jioni hii ni pale walipotusukuma ili tuanguke, hatuanguki hapo, maana Bwana amenisaidia. Wacha Bwana akakusaidie pale ambapo walifikiri unaanguka. Ipo neema ya Kristo tena kukusaidia. Ipo neema jioni hii kukusaidia, kukusaidia. Hautaanguka kwenye elimu, hautaanguka. Yupo Bwana kukusaidia. Kwenye familia hautaanguka. Yuko Bwana kukusaidia. Pale ambapo walifikiri madeni anakuwa, hautafia kwenye madeni. Yupo Bwana kukusaidia. Haleluya! Simama juu. Simama tu juu. Simama juu. Praise team chap chap. Praise team chap chap. Nataka tuombe na watu ambao wanapita kwenye situation, kwenye ofisi zao, kwenye biashara yao. Kila ukiangalia huku kuna tuhuma ambazo sio za kweli zinatengenezwa kwenye maisha yako. Lengo la tuhuma hizo ni kuhakikisha wewe unaanguka kwenye aibu, ni wewe unafia kwenye hiyo aibu. Kila ukiangalia, mbona sijafanya hili kosa, lakini bado watu wanatengeneza tu. Lengo lao kuhakikisha wanavuruga kabisa maisha yako. Vuruga kabisa maisha yako. Yawe ni kwenye eneo lako la kazi. Sogea tu hapa mbele wakati praise team wanaimba. Kimbia tu hapa mbele. Kimbia tu hapa mbele. Umetengenezewa tuhuma, na ukiangalia kwenye hiyo tuhuma haujui namna gani unaweza kutoka. Ipo neema ya Kristo kukusaidia pale ambapo walikusukuma wakategemea unaanguka pale, hautaanguka jioni hii, maana yuko Bwana ambaye hawezi kushuhudia anguko lako, bali watashuhudia kunyanyuka kwako, watashuhudia kuinuka kwako. Karibu praise team.